Kwingine kwamba Kelvin Kituku na Lynn Muiruri wataiwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya uendeshaji magari jijini Vienna, Austria. Wawili hao waliibuka washindi katika mashindano yaliyowashirikisha madereva 2000 katika eneo la Naivasha. Na mashindano hayo ya dunia yananuia kuelimisha madereva kuhusu njia bora za kukuza mazingira.
That Kenya is participating. Actually, this year is only two countries, Kenya and Zimbabwe, who are participating in this event this time. And so for Kenya, for us, is looking at what can we borrow from the international community, from what they have been doing to encourage the young people to be safe drivers. The best two winners today here will be sponsored by A to go to Austria for the global competition. And most likely they'll be able to bring that trophy here in Kenya, and we'll be holding the trophy, the global trophy. It's more to do with the young people, aged between 18 and 26, and it's more about road safety. It's just encouraging them to drive the vehicles, but drive safely.
Mpenzi mtazamaji, na pumua kidogo, napiga tama la maji, lakini usiende mbali, tuna mengine mengi ambayo tungependa kujuza. La msingi, ligi kuu za Uingereza, ligi ya Hispania, ligi ya Ujerumani, ligi ya Italia Serie A zimerejea. Weekend mambo yalikokuwaje? Nani alimpiku nani? Na matokeo hayo yanaashiria nini katika ligi hizo za bara Ulaya? Ndio mengi ambayo tutaangazia katika makala ya Zilizala Viwanjani, na mimi wako Hassan Juma. Usicheze mbali.